Ambaye katika ulimwengu wa roho umemuona ni malaika au ni Yesu kabisa, lakini ni neno la Bwana limekujia saa hiyo. Mungu anaweza akakuletea neno la Bwana katika njozi. Jana nilikutofautishia kati ya ndoto na njozi, sitaki nirudi huko. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana linakujia kwa namna tofauti tofauti tofauti. Kinachotakiwa ujue ni kwamba ni Mungu anasema na mimi, ni kwamba ni neno la Bwana limenijia saa hii. Haleluya, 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 haleluya. Mariamu lilimwendea neno la Mungu kwa njia ya malaika. Haleluya. Utasikia mwezi wa sita malaika nani? Gabrieli alimpokea nani? Mariamu. Akamwambia salamu uliyebarikiwa. Akamuuliza salamu hii ni ya namna gani? Akamwambia wewe acha hofu, utazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu ana uweza wa kuweka mimba ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Sio wavulana hadi mpige pige vimiruzi. Mnaenda na swaga zako, nikikuona nikilala na kuona kwenye grass. Maji yenyewe unyweagi grass, unanyweaga kikombe halina hata shape. Hiyo grass umeitoa hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Malaika wa Bwana anaweza akakufuata akasema na wewe neno la Bwana. Lakini neno la Bwana linaweza likakufuata wewe mwenyewe, kwa sababu neno la Bwana li hai, tena lina akili, lina uweza. Haleluya. Linaweza likagawanya gawanya, lina utambuzi, linafahamu. Neno la Bwana liko hai, halijafa. Kwa hiyo linaweza likaja lenyewe straight likasema na wewe kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako kuanzia leo neno la Bwana lianze kukujia. Haleluya. Anasemaje? Anasema amina. Haleluya, haleluya. Mwambie tunasonga mbele sasa. Anasemaje? Waebrania 7:5. Maneno ya Mungu yanasema, waraka wa Waebrania 7:5. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutwaa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la Israeli, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim. Hebu sema wana amri. Sema wana amri. Twende Ufunuo 11:6. Hao wana amri ya kuzigeuza mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Haleluya, haleluya. Wakorintho wa pili 10:4. Maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Nimekusomea kwanza maeneo ambayo yanataja amri. Jana nilikwambia amri ni uweza wa Mungu, ni mamlaka inayokaa ndani ya mtu au inayoweza kukaa ndani ya mtu au inaweza kukaa kwenye kinywa cha mtu. Unakuta kinywa cha mtu kina uweza, kina mamlaka, akinena mabaya, yale mabaya yanawapata watu. Kwa nini? Kinywa chake kina mamlaka ya kipepo, kina mamlaka ya kishetani, kina mamlaka ya mambo mabaya. Ndio maana kila jambo baya akimnenea mtu, lile jambo baya linampata mtu. Neno baya, jambo baya, kwa sababu kinywa chake kina mamlaka au kina nguvu za shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena tena na tena. Hapa tunaona, tunaambiwa maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili. Tunaona katika Ufunuo 11:6 anasema nao wana amri juu ya mbingu, juu ya ardhi, juu ya nchi, juu ya maji, wana amri. Haleluya, haleluya. Utaona Musa alipewa fimbo. Ile fimbo, ndani ya fimbo kulikuwa kuna uweza wa Mungu.
Musa alikuwa hana uweza wa Mungu ndani yake, lakini fimbo ya Musa ilipewa uweza wa Mungu. Ndio maana utaona Musa kafika mahali anashindwa kufanya vitu fulani fulani. Haleluya. Haleluya. Anashindwa kufanya vitu fulani fulani. Akienda kwa Mungu, Mungu anamwambia chukua fimbo piga. Kwa nini? Uweza na mamlaka imo katika fimbo. Haleluya. Haikuwa katika kinywa cha Musa. Uweza au mamlaka ile Mungu aliiweka ndani ya fimbo ya Musa. Ndio maana amefika bahari ya Shamu, Musa na yeye haelewi cha kufanya, akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia inua fimbo yako piga maji. Alipoinua ile fimbo, alipopiga maji, tukashangaa fimbo ikagawanya maji, ikatokea njia. Kumbuka ni fimbo. Wakati huo Musa anatembea na kile kifimbo au ile fimbo. Musa anajua ndani ya fimbo kuna nini. Mtu mwingine akimuona Musa anaiona ile fimbo ya kawaida, lakini Musa anajua ndani ya fimbo kuna uweza wa Mungu, kuna mamlaka ya kila aina. Ndio maana hata kwa Farao alienda, alipiga mavumbi wakatokea chawa. Alienda alipiga bahari na fimbo, bahari yote ikageuka ikawa damu. Fimbo. Haleluya. Haleluya. Maana yake mamlaka aliyokuwa anaitumia Musa, Mungu aliiweka kwenye fimbo ya Musa, hakuiweka ndani ya Musa. Maana yake fimbo ya Musa ikipotea, mamlaka ya Mungu imepotea, uweza wa Mungu umepotea, utiisho wa Mungu umepotea. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukaamini kipindi hicho Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kupitia fimbo ya Musa. Maana yake kila kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyika kwa uwezo ulio ndani ya fimbo. Haleluya. Sijui chawa aliyowatengeneza kule Misri alitengeneza kwa uwezo wa fimbo. Sijui wale nzige wabaya mno walioshambulia mashamba ya wana ya Wafilisti kwa sekunde, ni fimbo ilifanya hicho kituko. Ile fimbo hiyo aliitupa ikageuka nyoka, akakaa akaitazama. Farao akamwambia wachawi wake tu, hebu muonyesheni kwamba hii na sisi tunaweza. Wakatupa nao wachawi fimbo zao, nazo zikageuka nyoka. Maana yake usije ukazani mchawi hana nguvu ya kutenda miujiza. Usije ukafikiri shetani hana nguvu ya kutenda miujiza. Musa alipewa fimbo yenye uweza wa Mungu na wachawi walipewa fimbo zenye uweza wa shetani. Musa akatupa fimbo ikageuka nyoka, wachawi wakatupa fimbo ikageuka nyoka. Nakwambia unaweza ukakimbia ukamwambia Mungu umeniaibisha, Mungu umeniaibisha, Mungu umeniaibisha, na za kwao ni nyoka. Umeniaibisha. Sikiliza. Haleluya. Musa mwenyewe alishikwa na kigugumizi baada ya kutupa yake ikageuka nyoka. Alijua hakuna anayeweza kutenda huo muujiza. Angejua yupo asingekubali. Musa alikuwa mbishi kwa Mungu. Alimwambia siendi huko unakomtuma, siendi. Haleluya. Mungu akamuuliza kwa nini uendi? Akasema hawataniamini. Watumishi wa sasa hivi yani ni viherehere. Yuko mweupe pe, anakimbia kimbia tu. Kaa na Mungu kikao vizuri. Semezana na Mungu vizuri. Unanituma huko, yakitokea ya kutokea, nisije nikavuliwa nguo hadharani kama Paulo. Paulo alielekezwa na Mungu kabisa, walielekezwa na Roho Mtakatifu. Kila mahali wanapakuta pamechangamka, wanataka kuchapa injili, Roho Mtakatifu anawaambia no, sio hapo, pita pita pita. Da, sema ise wako wengi pale kwenye kilinge, ningedondosha pale. Roho Mtakatifu anaambia sio hapo, sio hapo, acha kwenda kwa akili zako mwenyewe. Sio kila mahali kwenye grupu la watu unaweza kuchapa injili. Haleluya. Akaenda mahali pengine wakapakuta pamechangamka tena, Mungu akasema sio hapo. Wameenda mahali Roho Mtakatifu anawaambia ndio hapa. Walichoambuliwa ni kuvuliwa nguo hadharani na kutandikwa viboko. Unaweza ukashangaa, Mungu umetutoa kule kote kule, ulituleta hapa tuje tuvuliwe nguo hadharani. Walipelekwa na Roho Mtakatifu kabisa. Unaweza ukashangaa hadharani wakavuliwa nguo zote wakachapwa bakora hadharani. Lakini ni Roho Mtakatifu ndo aliyewaelekeza hapa. Sasa jiulize, Roho Mtakatifu aliwaelekeza kuwadhalilisha? Haleluya. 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 Walitumia uweza wa Mungu kufanya kila walichokifanya.
Kama Farao alivyotumia uwezo wa shetani na majini na mapepo, kilichotokea pale kwa Musa na waganga na wachawi, wakatupa fimbo zote zikageuka nyoka. Maana yake uwezo wa Mungu na uwezo wa shetani. Musa akashangaa. Unajua Musa alikuwa ana kigugumizi kama cha kwangu, na watu wenye kigugumizi wana viasira vya haraka haraka kweli kweli. Musa alikuwa anabishana na Mungu live mchana kweupe, wanakorofishana kwanza hadi Mungu anapata hasira. Musa akamuuliza Mungu, unaitwa nani? Mungu akajitambulisha, naitwa Niko ambaye niko. Kawaambia hivyo wana wa Israeli. Nini tena hutaki kwenda? Hawataniamini. Tupa fimbo chini, ikageuka nyoka. Akasema ukienda tupa chini. Akasema sasa hapa naenda. Lakini baadaye tena akajifikiria kumbe ana kigugumizi, akamwambia Mungu, hivi si unajua mimi ulimi wangu ni mzito na mimi sio muongeaji tangu kuzaliwa kwangu. Maana yake Mungu, si unajua nina kigugumizi, mimi siwezi kuongea. Pamoja na vitu vyote hivyo kupewa, pamoja na ishara kupewa, pamoja na kupewa na jina la Mungu kabisa lenyewe lenyewe, pamoja na kusema na Mungu aligoma, Mungu akachukia. Baadaye akamwambia okay, yuko ndugu yako Haruni, huyu atakuwa msemaji mkuu, wewe utamuelekeza kila nilicho kufundisha. Ataenda pale atasema yeye. Haleluya. Ndipo Musa akaenda, wakashangaa wanatupa fimbo zote zinageuka nyoka. Kimetokea nini tena? Lazima ujue Musa pale alipata moto. Hebu sema alipata moto. Sema Yesu, Mungu huyu anazingua huyu. Sasa hii ni mambo gani tena? Yaani hiyo kimoyo moyo. Mungu anasema we tulia, tulia, akambonyeza Musa, tulia. Kuna kinachoenda kutokea hapo. Haleluya. Mchawi akipiga muujiza na wewe ukipiga muujiza usiogope. Kuna kinachoenda kutokea hapo. Nyoka wa Musa akawameza nyoka wote wa Farao. Haleluya. Haleluya. Hakuna, usifikiri kwamba wanaotumia nguvu za shetani hawatendi miujiza, wanatenda miujiza lakini haidumu. Haleluya. Muujiza wa Mungu unadumu milele na milele, ili kwamba ibaki kuwa ishara kwamba Bwana kawahi kufanya, kwamba Bwana kawahi kutokea mahali hapa, kwamba Bwana kawahi kuniponya tumbo langu, kwamba Bwana kawahi kunifanyia hiki na kile. Muujiza wa Mungu haupotei, unadumu milele. Ili ile ni ishara. Ndiyo maana kila alichokifanya kwa wana wa Israeli kilikuwa ishara, na leo kipo, kimekuwa kumbukumbu. Hata mahali ambapo Yesu alipaa alienda mbinguni, ukienda leo kuna nyayo za Yesu pale wamepaweka, ni ishara ile, haitakiwi kupotea. Wamepajengelea vizuri ili kukumbuka kupaa kwa Yesu, kwamba Yesu alipaa hapa na nyayo zake hizi hapa. Kila anaenda kutembelea Israeli lazima kuna matukio muhimu apitishwe kwamba Yesu alihubiri hapa. Unaliona hili ndio hekalu la Suleimani lipo mpaka hivi leo, wanaendelea kuliboresha boresha na kulilinda. Hapa ndio bustani ya Gethsemane ambapo Yesu alilia, aliomba mpaka machozi ya damu, jasho la damu likatoka. Watakupeleka mpaka Golgotha, watakwambia hapa ndipo aliposulubiwa. Watakupeleka mpaka kwenye kaburi la Yesu, maana kila alichokifanya Yesu kilikuwa ishara, na hakuna ishara ya Mungu ambayo inatakiwa ifutike. Haifutike, ifutike. Wapo watunza ishara za Mungu na Mungu ataitunza hiyo ishara. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana Bwana Yesu anapomtokea mzazi wa mtu, anaponitokea mimi nikatembea naye miaka yangu yote, mwisho wa siku mimi nikafa, anapomtokea mtoto wangu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako. Ndivyo anavyowatokeaga wana wa Israeli ambao hawamjui Mungu hata siku moja. Anawaambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wana wa Israeli wanasema aha, tuna habari zako aise, tuna habari zako. Baba zetu walituhadithia, babu zetu walituhadithia, sasa tuko na Mungu. Ndio maana walipokuwa wakimkosea Mungu, Mungu akiwaacha, wakipigana vita na mataifa mengine, wakipigwa, wakichakazwa, Mungu akiwatokea, wakisikia tu Mungu amewajia, Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wanaanza kushangilia hata kama walikuwa wanalia, maana wanajua jembe limekuja, hapigwi mtu tena, hafi mtu tena, ugonjwa hautanisumbua tena, maana Mungu wa baba yangu ameshakuja. Haleluya, haleluya. Sitakuwa kichaa tena, sitakuwa mwenda wazimu tena, sitakuwa mjinga darasani, maana Mungu wa baba yangu ameshakuja. Haleluya, haleluya. Fimbo ya Musa, Mungu aliweka uweza, aliweka mamlaka kwenye fimbo ya Musa. Ukisikia sanduku la agano, ni fimbo ya Musa iko ndani ya sanduku, ndio linaloitwa sanduku la agano.
Ukipekua kwenye lile sanduku ni zile mbao za amri 10 na fimbo ya Musa. Musa alipokufa fimbo aliibakiza. Mungu akawaambia chonga sanduku, weka hizo amri 10 ndani na hiyo fimbo. Sasa lile sanduku wako wanaolibeba wanatanguliaga nalo mbele. Haleluya. Amri 10 za Mungu jumlisha fimbo ya Musa ndicho ambacho kinatanguliaga mbele, wenyewe wanafata. Haleluya. Maana wanajua mle ndimo mwenye uweza wa Mungu, utiifu wa Mungu na mamlaka zote, ishara, ajabu na miujiza. Nenda ukawaulize, sijui walikuwa akina nani waliwapiga wana wa Israeli walipomkosea Mungu, Mungu akaondoka, sanduku la Bwana likaibiwa, sijui na Wafilisti hivi. Sanduku la Bwana likaibiwa, wakalipeleka wakaliweka kwa Dagon, mungu wao, mungu sanamu Dagon, wamelichonga wakaliweka hapo. Wakachukua na sanduku la Bwana wakaenda kuliweka na Dagon. Mungu pale pale, wana wa Israeli hawapo, hakuna kuhani wa wana wa Israeli hayupo. Wakamwacha Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Dagon. Wakakuta asubuhi Dagon kakatika vipande vipande, analiabudu sanduku la Bwana. Haleluya! Chezea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi wewe. Haleluya. Walipoamka asubuhi wakamsalimia Dagoni, wakakuta Dagoni analisujudia sanduku la Bwana. Wakamjenga tena, wakamtengeneza tena, sema we Dagoni tena vipi unatuaibisha Bwana? Pambaneni huku tuone nani bouncer. Kwani bouncer si ashaonekana? Wakamjenga tena, nakwambia hata wangemjenga wa chuma. Wakaondoka tena wakalala. Kuenda asubuhi wakamkuta Dagoni tena kwenye sanduku la Bwana. Haleluya. Haleluya. Sanduku la Bwana likaanza kuwatengeneza. Maana yake fimbo ya Musa ikaanza kuwatengeneza. Wakati Musa hayupo, Musa kafa, wakatokewa na majipu ya namna ya ajabu sana. Baadaye wakakaa wakasemezana, sema aisee, ili sanduku la Bwana ndilo linalotutesa, tulirudishe lilikotoka. Akati wana wa Israeli kule wanapiga hesabu, Mungu wangu, sanduku la Bwana limeibiwa. Na ndipo ambapo Samueli alipopelekewa taarifa kwamba sanduku la Bwana limeibiwa, limenyang'anywa, akaanguka huko na shingo ikavunjika, akafia hapo. Sanduku la Bwana limenyang'anywa, manake uwezo wa Bwana umepokonywa. Haleluya, haleluya. Wakakubaliana Wafilisti wakasema tulirudishe, maana litatumaliza hapa. Haleluya, haleluya. Yale magonjwa yaliyowatokea wakatengeneza majipu ya dhahabu wakaweka kwenye sanduku la Bwana. Wakatengeneza sijui na manini nini ya dhahabu, kila kilichowatokea wakatengeneza kwa cha dhahabu, kama heshima kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kama heshima kwa Mungu wa Waisraeli. Wakaweka ni sadaka yao kwamba Bwana asante, tunashukuru kwa yote uliyotufanyia, nasi tumeinua mikono juu, hakuna kama wewe. Alafu wakaliweka juu ya punda au farasi. Farasi wale walikuwa na akili kweli kweli, wakanyoroka njia kuenda kwa wana wa Israeli, wamelibeba. Wana wa Israeli wakashangaa, sanduku la Bwana lile linakuja lenyewe, linakuja, linakuja lenyewe, linakuja. Hawajaenda kulikomboa, limejikomboa lenyewe kutoka huko utumwani, linakuja lenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Wakalipokea sanduku la Bwana wote kifudifudi, wakaanza kulia, limekujaje lenyewe? Haleluya. Walilichukua mikononi mwetu, leo limekuja lenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna mtu ataitwa mtu wa Mungu, mtu wa Kristo Yesu, mtu wa milki ya Yesu Kristo, Yesu Kristo asiweke mamlaka ndani yake. Hakuna. Yamkini unayo mamlaka, lakini unashindwa kuitumia mamlaka ulionayo. Kila aliyemtumikia Mungu alipewa mamlaka ya kimungu. Wote waliopokea Mungu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Biblia inasema ndio yale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu na nyama, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Roho Mtakatifu. Walizaliwa na neno, wanatembea katika neno, wanaishi kwa neno. Kila wanachokifanya neno la Mungu linahusika ndani yake. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Maana silaha zetu sisi zina uweza, sio za kimwili. Biblia inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Haleluya, haleluya. Lakini ukiwa una mamlaka ya Mungu, haijalishi walikubaliana, haijalishi na sadaka alitoa za mbuzi, haijalishi na ubani ulichomwa na udi, haijalishi kitu gani kilitokea, haijalishi alijipeleka mwenyewe akamwambia shetani, mimi kuanzia leo ni wa kwako. Kwa mamlaka uliopewa shetani anakimbia, anakimbia, anakimbia. Haleluya, haleluya. Pepo unaolitoa likianza kukuongelesha ongelesha, liambie nani kakupa amri ya kuongea na mimi? Haleluya. Mwambie huna amri ya kuongea na mimi milele, toka. Funga domo lako, ishia zako. Maana kuna mapepo mengine, jamani naomba niongee, jamani naomba niongee. Sasa wapendwa hapo ndo wanapendaga kweli. Ehe, umetoka wapi? Umekujaje? Ehe, ulimwingiaje ingiaje? Ehe. Walokole mchezo. Unakuta anaongea na lipepo hata nusu saa, wanaongea tu, hata lisali moja wanaongea tu, wanaongea tu. Mwingine analirekodi kabisa, wanaongea tu, wanaongea. Wewe usiwe na kazi ya kuongea na mashetani kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu aliambia fumba kinywa chako mtoke. Yesu hakuwa anaongea na mashetani. Watumishi wa sasa hivi sijui mmevurugwaje sijui. Utasikia kuna mmoja alikuja alituambia kijana mwenzetu fulani mchapa injili huko kaja kwenye kikao hapo, kulikuwa kuna hiyo hoja ya kuongea na mapepo. Nikawaambia mimi siongeagi nayo, na nyinyi nawashauri msiwe mnaongea nayo. Mtaongeaje na nguvu za shetani nyie? Zinawasaidia nini? Akaibuka akasema, wewe ndo hujui wewe. Kuna pepo moja mimi lilitokea mahali fulani likasema, wewe nguvu ulizonazo sio za kawaida wewe. Wewe ndo unayetuweza wewe. Pepo ilimsifia jamaa. Unaona? Lilimsifia jamaa. Na kuna pepo lingine utashangaa mko wawili au watatu, mnaliombea toka pepo kwa jina la Yesu, likawatazama likawaambia, wewe na wewe kunitoa hamuwezi, ila huyu ndo anaweza. Sasa hapo ndio utafyata mkia mlokole wa Yesu. Sema haya sisi tumeambiwa hatuwezi. Haleluya. Hizo ndi mbinu za shetani kukuvunja moyo. Haleluya. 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 Kama unamkumbuka Blessing, mara ya kwanza kilichotokea, alishika koti la suti na nikahofia atalichana sasa, maana mpasuo usije ukafika.